Hiyo ni masala ya nne. Hiyo ni masala ya nne. طيب، قال المؤلف حفظه الله تعالى، على سمى المؤلف حفظه الله تعالى أو رحمهم الله: المسألة الرابعة، ما هي المسألة؟ مسألة يعني فضل صيام شهر رمضان، فضل زفونغا يا رمضان، فضل صيام شهر رمضان، فضل زفونغا يا رمضان، والحكمة من مشروعية صومه، na hikma ya kuwekewa sheria kufunga kwake. المسألة الرابعة، مسألة ya nne, فضل صيام شهر رمضان، fadhila na ubora wa kufunga funga Ramadhan, والحكمة من مشروعية صومه, na hikma ya kuwekewa sheria kufunga funga hii ya Ramadhan. Awalan, kwanza kabisa, fadluhu, fadla za funga Ramadhan. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Abu Hurairah, Allah amridhie, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume sana salam ziwe juu yake, qala, amesema mtume, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban. Subhanallah, mwenye kusimama usiku wenye baraka. Man qama lailatal qadri, mwenye kusimama usiku wenye baraka na khairi nyingi, imanan wa ihtisaban, hali ya kuwa ni mwenye kuamini na mwenye kutarajia ujira, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, basi kasamehewa yeye madhambi yake yaliyotangulia. Waman sama ramadhana imanan wa ihtisaban, na mwenye kufunga Ramadhan hali ya kuwa ni mwenye imani, mwenye kuamini na mwenye kutarajia, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, amesamehewa yeye madhambi yake yaliyotangulia. Wa anhu radiyallahu anhu, na kutoka kwake Abu Huraira vile vile Allah amridhie, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Allah sana salam juu yake, qala, amesema, as-salawatul khams, swala tano, wal jum'atu ila al-jum'ah, na ijumaa moja hadi ijumaa nyingine, wa ramadhanu ila ramadhan, na ramadhani moja hadi ramadhani nyingine, mukaffiratun, ibada hizi ni zenye kufuta madhambi, lima bainahunna, yaliyokuwepo baina ya vipindi hivyo, idha jtunibatil kabair, pale yatakapoepukwa madhambi makubwa, idha jtunibatil kabair, pale yatakapoepukwa madhambi makubwa. Hadha baadhi ma warada fi fadli siyami shahri Ramadhan, haya ni katika baadhi ya yale yaliyopokelewa kuhusiana na ubora wa funga ya Ramadhan wa fadailuhu, Kathira, na fadhila zake ni nyingi mno. Haya, hizi hadithi zimetubainishia sisi fadhailu siyami shahri Ramadhan, fadhila na ubora wa mtu kufunga funga Ramadhan. Alfadlu alawwal, fadhila ya kwanza, siyamu shahri Ramadhana, kufunga funga ya Ramadhan. Siyamu shahri Ramadhana, kufunga funga ya Ramadhan, sababu ghufrani adh-dhunub, ni sababu ya kusamehewa madhambi ya huyo mfungaji. Siyamu shahri Ramadhan, kufunga mwezi wa Ramadhan, sababu ghufrani dhunub, ni sababu ya kusamehewa madhambi yako, kama alivyosema Mtume alayhi wassalam, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mwenye kufunga Ramadhan yatasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Pia katika hadithi ya chini anasema wa Ramadhan ila Ramadhan, na Ramadhani moja hadi Ramadhani nyingine, mtu akifunga basi husamehewa madhambi yake idha jtunibatil kabair, yatakapoepukwa madhambi makubwa. Hiyo ni faida min fawaidi alilmiya, huwa siyamu shahri Ramadhan sababu ghufrani dhunubi wal atham. Kufunga funga Ramadhan ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi aliyofanya, madhambi madogo madogo. Mradi wa madhambi yanayofutwa hapo na kusamehewa hapo ni madhambi madogo, sio madhambi makubwa, kwa sababu Mtume ashasema idha jtunibatil kabair, yatakapoepukwa madhambi madogo makubwa. Tayib, hiyo ni faida.